Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marratin ghufirat lahu dhunubuhu wa in kanat mithla zabadil bahri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi iliyopokewa na Jabir bin Abdullah ya kuwa yoyote ambaye kwamba atasema subhanallahi wa bihamdihi mara 100 basi atasamehewa madhambi yake hata kama ni wingi wa povu la bahari. Ndugu Muislam, maneno madogo subhanallahi wa bihamdihi, lakini thawabu zake na ujira wake ni mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe mzito wa kuzungumza maneno haya. Ndugu yangu, ukiwa katika kazi zako, shughuli zako, ukiwa ni dereva waendesha gari, sema subhanallah wa bihamdi. Ukiwa ni mama uko jikoni wapika, sema subhanallah wa bihamdi. Ikiwa ni mwalimu darasani umepata time ya fursa kupumzika, sema subhanallah wa bihamdi. Ikiwa ni mtu uko maskani kwenye kahawa na sehemu nyingine yoyote, sema subhanallah wa bihamdihi ili uweze kuchuma thawabu kama hizi. Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati akisema wa in kanat mithla zabadil bahri, japokuwa dhambi zake zitakuwa ni nyingi kama mfano wa povu la bahari. Ndugu Muislam, nenda baharini, uende ukatizame mawimbi ya bahari, uende ukatizame katika ufuo yale maji yanayosongea na uone namna gani povu la bahari lilivyokuwa lingi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yoyote atakayesema maneno haya, madhambi yake yote yale ambayo kwamba yamefananishwa na wingi wa povu la bahari, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi kama yale. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani, maneno mawili khafifatani, ni mepesi katika ulimi kuyatamka, thaqilatani fil mizani, ni mazito yanapowekwa katika mizani, katika kupimwa na mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mizani hii ambayo kwamba yatapimwa maneno haya, ndugu yangu, si mizani ya kupima sukari na viazi wala kupima dhahabu na fedha. Hii ni mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, ambayo atapima matendo ya waja wake walioyafanya katika dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno kama haya yakiwekwa katika mizani yanakuwa ni nzito kushinda kila kitu. Thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani, yanapendekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo si maneno mengine, ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ndugu Waislam, tuweze mara kwa mara kutamka maneno kama haya, tujihimize, tusipoteze fursa kubwa kama hii. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuitumia fursa kama hii, na tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.